Suala la usalama kwa waandishi wa habari linaonekana kuvaa sura mpya na kugusa hisia za watu wengi kutokana na umuhimu wa muhimili huo muhimu ambao maendeleo ya nchi yoyote ile duniani unategemea uadilifu wake katika utendaji. Ndipo sasa mtandao wa mashirika ya haki za binadamu umefanya mkutano ili kujadili kuhusu usalama wa waandishi wa habari, na hapa mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa vyombo vya habari MOAT, Reginald Mengi, ambaye pia ni mgeni rasmi, anatoa neno kwa waandishi wa habari.
Mara nyingi sana waandishi wa habari wanahatarisha maisha ya waandishi wenzao kwa njia mbili kuu. Inakuja story newsroom, ni story ambayo inamgusa mtu fulani, mtu mkubwa hivi au biashara au siasa, na hiyo story newsroom inaamua kwamba ni story sensitive, ni story ambayo hatungependa watu wafahamu, na nikaiandika. Kwa hiyo story na baada inakuwa story mwandishi wetu maalum, correspondent wetu na nini. Aliyeguswa na ile story anarudi nyuma sasa kuchunguza, na nikaiandika, na nikachunguza. Na kule kule ndani ya ile gazeti ama chombo cha habari, mtu atanunuliwa, atasema bwana, unafahamu aliandika ni fulani. Story ambayo ilikuwa ni ya siri kabisa, kwa sababu ilikuwa sensitive. Atasema bwana fulani kaandika hiyo story. Sasa umeshahatarisha maisha yake.
Naye mkurugenzi wa mtandao huo Matirna Kabisama kwa nafasi yake amezungumzia suala hilo la usalama, huku wito wake mkubwa ukiwa ni umoja na ushirikiano katika utendaji kwa waandishi wa habari.
Tunapozungumzia mambo ya usalama, hatuwezi kukwepa kuzungumzia habari ya umoja katika wamiliki wa vyombo vya habari, kwamba umoja wetu unaanzia wapi na unaishia wapi. Sisemi tu katika wale wanaopata majanga ambayo ni hatarishi, ninasema tu hata katika utoaji wa habari wenyewe. Kwa nini chombo kimoja tu ndo kikemewe kwamba kinaandika habari fulani? Na hiyo habari ukitaka kuichunguza sana, sio kwamba ni habari ambayo ina makosa, ila ni kwa sababu hiyo habari imesema ukweli. Tuwe tu wawazi kuhusu serikali.
Katika mkutano huo uliokutanisha wamiliki wa vyombo vya habari na wadau wa mtandao huo, ambapo miongoni mwao ni pamoja na rais wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari UPTC Kenneth Kimbaya, naye alikuwa na haya ya kusema.
Tunawakumbusha waandishi na wadau wengine ikiwemo serikali, kwanza kutambua nafasi ya mwandishi katika jamii, kwa sababu mwandishi ni daraja kati ya serikali na wananchi, wananchi na serikali. Sasa mara zote daraja hilo likibomoka ama lisipokuwa imara, basi ujue kwamba mambo ambayo yalitarajiwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine hayataenda. Fursa ya mwandishi, kwa mfano, tunaelewa kabisa kwamba swala la kupata na kutoa habari ni msingi mojawapo muhimu sana katika haki za binadamu. Kwa maana hiyo basi, ukitaka kufifisha haki za binadamu, basi suppress swala issue nzima ya watu kupata habari na kutoa habari.
Suala la usalama sio tu kwa waandishi wa habari bali ni jamii nzima kwa ujumla. Hivyo mtandao huo katika mikakati yake ni pamoja na kufanya mafunzo katika makundi mbalimbali, licha ya kuwa kwa sasa wameanza na kundi hilo la waandishi wa habari na wamiliki. Kutoka Dar es Salaam, Hajira Kondo, Mlimani TV, elimu kwanza.